Wewe ndiye napeleka nyumbani. Wewe ndiye napeleka nyumbani. Marafiki zangu wamesema wewe ni mzuri. Marafiki zangu ndiye wameamua kupeleke.
Sasa shida ni Kijaluo inanipiga chenga.
Oh, Kijaluo inakupiga.
Yes, inanipiga chenga. Najua tu English na Kiswahili.
Sawa, tuendelee tu.
Tuendelee, si ndio? Very nice. Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to another episode, and today niko na none other than, najua jamaa mmekuwa mkimwona TikTok for a while now, amekuwa in your faces. Hata kama hujamuona but umemsikia. Niko na MC Dope Kid, is in the building. Tunaenda kuchapia na 1 2 na yeye. We are here to have fun. Si serious hivyo. Lakini sasa hii jina Dope Kid ukizeeka utabadilisha ama itabaki tu Dope Kid? Juu kid si ni mtoto.
So hapo ndiye bado nachanganyikiwa. But watu wanaijua hivyo. But nikiwa mkubwa wataniita tu Adopo.
Adopo. So Adopo si like Dope Kid na Kijaluo.
Sasa hiyo ni short.
Nika ugali ugalai, si ni ugali? Juu hakuna difference. Umekuwaje bana?
Niko poa.
Ehe. So music ilikuja in form of ni comedy ama uliamua tu unataka tu kuwa funny? Because bro, all your songs like uko off beat, vitu unasema ziambatani na beat venye inaenda, alafu vitu zenye unasema ziko tu random. So is it a style of music ama?
So napenda hivyo juu kuna time nilikuwa nafanya hiyo ya yenye inaenda na beat. But ukiwa off key watu wanakuchekelea hapo studio. Yeah.
Sasa ukaamua kumake off key kwa style yako.
Hey, another thing ni content, ni comedy. Kuna time nilikuwa nafanya music ya comedy. Nilikuwa nafanya tu ile hiyo comedy ni wakina wa Mulamwah hiyo. Nilikuwa nafanya hiyo, but unajua hapo watu ni wengi sana. Kupenya ni ngumu.
Oh, so ukaamua ile comedy yako ikuwe in form of music.
Yeah, nilikuwa napenda muziki, comedy pia. So nilicombine.
Okay, na inakupeleka aje? Sasa nakwambia uko funny. Unajua hapa nje ukitembea, msee wewe ni funny.
Wengi sana. Wameniambia niko funny. Wengi.
Hata madem najua saa hii. Yeah.
Mimi nilikuwa nataka kusema Jalango.
Oh.
Wewe ni madem.
Ni juu ulisema mahali hadi siku hizi ukishuka ni mademu wanakuimbia, ukishuka kwa gari mademu wanakuimbia, ukipita mahali mademu wanakuimbia.
Obvious. Si eti wananiimbia, wanaimba tu ngoma zangu. Oh, wakiniona wanakumbuka wewe nani. Unajua uko na mtu.
Makosa yangu isifanye.
Hizo.
So hizi zinakuanga life experiences ama ni vitu tu unakuwa creative? Juu kama hiyo joto imbili fulani kakujua makosa yangu isifanye, utoroke kwangu. Ni hali ya maisha. So kuna demu So kuna demu alikukataa?
Nilizaliwa hivyo. Oh, by that time nilikuwa napitia mangumu.
Ndio kama
Unajua kuachwa bila kujua.
Shida ni okay, acha nikuwe serious. Shida anything ukisema mtu anaweza fikiria ni jokes. Now that's the problem.
So wewe nakwambia story yangu, wewe unachukua ni
Ah, sawa sawa. Makosa yangu isifanye
utoke kwangu.
Utoke kwangu. So ulimkosea akatoka kwako.
Akatoka. But sikuwa najua hiyo ndio kitu inaweza fanya atoke.
Yeah. Ulimfanyia nini kwani mpaka akatoka?
Nilipata na mtu hata si yuko serious nayo.
So mtu serious alikupata na mtu mwenye huko serious na yeye.
Mtu niko naye serious alinipata na mtu si yuko serious nayo.
Alafu akaenda.
Exactly. So hapo ndio nilicome up with the
Makosa yangu isifanye.
Hit song Nyakano. By the way, huyo dem anaitwa Nyakano.
Nyakano. Oh, anatoka Kano. Ndio anaitwa Nyakano. At least hiyo najua. Sasa uliapologize akakataa, ukaamua uandike wimbo. Sasa venye alisikia wimbo imevuma alirudi?
Mambo ni mengi. Hakurudi. Bado ameinsist.
Mpaka wa leo hajairudi.
Hata sasa nimemwandikia ngoma mpya. Sasa inaitwa Nyakano Part 2.
Bado naomba msamaha.
Kama kuhanya ndiye ilifanya uniache. Kama umala ndiye ilifanya uniache. Ukipata na chat na nani tena, kuja na kisu.
Yo, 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 yo.
Ukipata naongea na nani tena, kuja na panga. Ukipenda kuja na shoka. Give me another chance, honey. I am changed.
Nyakano tafadhali. Kijana paka ametoa wimbo mbili saa hii. Sio msamee tu for once arudi. Alafu kuna hii Sitaki Ugonjwa. Hii ndio like your latest track.
Oh.
Ulikuwa unaambia nani hutaki ugonjwa? Kuna mtu alikuambukiza kaswende na hatujui?
No, si sitaki ugonjwa. Nilimean kitu hapo. Hiyo ni experience. Unajua unaweza penda mtu but yeye anakucheat. Anaona huwezi cheat. Yeah. So nilisema hivi, usione mimi siwezi kucheat. Ni vile tu sitaki ugonjwa. I hope hapo umeelewa.
Hapo inaeleweka sasa. Si ati hautaki, ni venye hutaki tu kugonjeka.
Unajua ukianza kucheat hivi hivi hapa na pale. Nasema
Interesting. Sasa at least nimeelewa, isikuwe ati oh, ulikuwa ulipatiwa ugonjwa ndio unajaribu kunini. So hapa tukue honest. Hii yote ilianza aje? Ilianza ukiwa shule ama after umemaliza shule ama everything ilianza aje hii ukajipata into comedy?
Content nilianza hata nikiwa primary, nikaingia secondary. Sasa hapo ndio ilijaa. Unajua hapo secondary nilifika secondary wakati nilifika secondary, high school, yeah. Hapo ndiye nilianza sasa comedy music. Na ilikuwa inashika. Ilianza kushika nikiwa class 8. Ilianza kushika nikitoka.
Yeah, ukimaliza class 8.
Hiyo period ya hiyo ruhusa ya ukishafanya exam. Hiyo ruhusa ndiyo niliingia kwa hiyo music. Ilikuwa inatesa.
So ukashika hapo ikaendelea, ikaendelea. Ulikuwa unaona like inaweza kuwa kitu kubwa. Unajua kuna vitu unafanyanga tu for the fun, you have to fun. But sasa unajua yako imekupatia brand name. So we sahii you are a household name, unajulikana almost everywhere juu ya kitu unafanya. So ukianza ulikuwa unajua siku moja inaweza kufikisha mahali imekufikisha, ama ilikuwa tu just for fun?
Mimi sikuwa naona, but to my friends, sijui niseme aje, wao ndio walikuwa naona hiyo kitu inaweza nifikisha pale. Unajua hiyo wakati nianza tu kufanya comedy, nilianza kuwa na marafiki warevu tena so supportive. People like Jipano and Mike. Huyo ukisikia ngoma ingine hapo inaenda, unajua wanawake wa siku hizi wameogopa kushika mimba.
Baby.
Tafadhali, tafadhali baby, pokea mimba yangu, niko na marafiki watalinda hiyo mtoto wetu.
watakusaidia
Jipano rani yumo. Sasa huyo Jipano rani yumo atatuma za Pampers. Yeah.
Sasa unasema mtu ashike mimba ni kama unamrushia.
So wakina Jipano ran Pato. So they are wise friends. Huh? So walikuwa na advice, wa support. Nikienda hivi wananisupport hivyo. So wananisupport hadi sahii, hadi wa leo.
Afu
Sana huyu Jipano, ah?
Endelea Jipano.
Jipano ran. Sasa hivyo hivyo hivyo. Hapo ndio nikaona hii kitu inaweza nipeleka pale. But For this thing to vuma, kuna another person hapa. Yeye ndiye nilifaa kuwa na yeye hapa, si wewe.
Lakini mimi ndio niko. Sisi ndio tuko.
Yeye ndiye nilikuwa namtumia links. Akaona hiyo ngoma yangu ya kwanza. Akaona, akachukua part ingine akaweka TikTok ya
Na hivyo ndio sasa MC Dope Boy
hivyo. Anaitwa Mzuka.
Mzuka Kibao.
Yeah.
Interesting.
So ni hivyo tu. Hadi wa leo. Hiyo brand Dope iko.
Na inaendelea kuwa kubwa manze.
Na bado.
Kwanza congratulations. Najua sasa hii mwaka unaendelea kutoa hits ama umeamua leo utatoa album sasa umesema
Album inahitaji support kubwa. Na bado hiyo support system hiyo kubwa sana. Sina.
Ndio bado unajenga pole pole.
So najenga pole pole, so najenga, natamani tu nikuwe tu na supportive system ile kubwa. Na hiyo brand Dope ikuwe na manager, ikuwe na kila kitu. Unajua kuna mtu alinitisha, hebu tuma nini, rate card yako. Na sina hiyo kitu.
Hujui. Rate card ile una charge ngapi? Harusi una charge ngapi? Matanga una charge ngapi?
So sahi hata sijui nifanye aje. So but ikiwa kama iko na management hiyo vitu kama hizo lazima Hiyo rate card ikuwe.
Haziwezi kusumbua.
Manager
Shughulika nayo mambo. Very nice. So do you write your jokes first alafu unaongeza muziki, ama unaanza na muziki alafu ndo unaongeza jokes ndani? Juu nimeona hizo clip zako TikTok ukiandika wimbo kwa zile like hii inaweza ingia hapa. Alafu hata sahii tumejoke tukisema single mothers ni warembo, ukaanza kuandika verse mbio mbio. So unaandikanga wimbo kwa akili kwanza alafu unaongeza jokes, ama unaanza na jokes alafu ndo unaandika wimbo?
Mi yangu inakuja combine sahi. Jokes. Jokes lazima ikuwe na content. Lazima ikuwe na inaitwaje? Teachings kidogo.
Exactly. Juu si jokes tu.
Kuna kitu hapo ndani hata wewe ukipata au ukisikia, acha nirudie. Kuna pale inakufundisha sawa.
Alafu pia nimerealize hizi vitu mingi unajifanyia videos, nimerealize wewe mwenyewe ndio unajishutia, unajieditia. Hizi vitu zote uliamuaje kujifanyia yetu unaweza tafuta?
So hiyo ndio maana nilikuwa nakuambia niko na very wise friends.
Yes.
So tuliona hii mambo ya video, mambo ya nini ina cost sana. But pia mi niko na kipaji hiyo ya video. Naweza fanya editing. But naisomea sasa. So tulibuy kamera. Yani tunajaribu kununua hizo gadgets za video.
Pole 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 pole.
Pole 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 sasa.
Hutaki stress ya watu kukusumbua, oh, video ilipotea nini?
Unajua sometimes unaweza shoot video na 40K. Na 40K no. Hiyo 40K. Video moja, hiyo 40K. So 40K hata ukifanya video tatu
120 ishaisha.
Hiyo ni bei ya kamera. Hata kama ndogo, but ni kamera inafanya video. So tukibuy kamera mara moja na tufanye nayo video.
So ni investment ya life. So hutailipa mtu tena kukunini. Wewe mwenyewe sasa ujifunze kutumia hiyo kamera.
Mi najifunza.
Enyewe sawa, Nairobi mambo ni mengi. Ndio.
Mambo ni mengi.
Wewe ndio ukuwe na akili tu sasa.
Lazima ukuwe na akili.
Sasa industry venye ilikureceive watu like wakina Jalas, watu wakina Obinna, wakina nani wanakutambua, najua your work. Unakanga chini una feel aje?
Very proud of myself because I come up with a new thing. A new jam in the industry inasumbua sana. Eh? Unajua kuna kitu nilisema, kupata mwenye naitwa Kubina Show. Hiyo si show off. Ohangla artist mwenye anaitwa Kubina Show.
Akina Priscilla, ni nani si ni Priscilla pekee alikuwa huko? Nani mwingine? Na Dope Kid.
Apart from Indah, ni who?
Ni wewe peke yake.
Ohangla artist. Mwenye anafanya jao. Apart from Indah na who?
Ni wewe peke yake.
So unaona hapo kuna some credit hapo.
Yeah, of course.
Na hiyo kitu inakuweka
to the next level.
So mi najipenda. Kwa wale wenye wamenisupport, hiyo kitu ni yenyu. Nyinyi ndiye mmefanya nifike hapa. Singeweza ku manage peke yangu. Yeah.
Interesting. Makosa yangu usifanye.
Toke kwangu.
Utoke kwangu. Liwa hivyo.
Nilizaliwa hivyo. Mi nikisha kuweka kwangu. Kaa. Hata kama nafanya umala. Yeah.
Hata kama nafanya malaya, weka tu. So Valentine, kuna mtu unapeleka out ama kuna wimbo ya Valentine tungoje?
Valentine. Valentine we.
Si 14th February inakaribia, ni hapa tu kesho kutwa. Unajua wewe kama sasa chairman wa bachelors juu uliachwa, so wewe ni single.
But
So wewe kama chairman wa bachelors.
Valentino. Oh, nilikuwa nataka kuimba Kijaluo na Valentine inakam, inakuja na sina mtu.
Imba tu, ehe. Imba tu Kijaluo ni sawa, tutatranslate. Ehe.
Wallahi na feel vibaya.
Mbona feel vibaya na Valentine inakuja na huna mtu? Si mtu anapatikana tu.
Unajua siti inapatikana. Naweza pata. But 1, 2, 3 days. Naona tu bado nakumbuka tu ule wa
Nyakano, wacha tu, wacha tu.
nakumbuka tu huyo Nyakano, Nyakano naona tu huyo ndiye best. So najaribu, sijui huyu msichana aliniroga. But nimejaribu kupenda wengi but
Hawapendeki.
siti hawapendeki. Nasikia tu ni yule yule mwenye natoka. Najaribu kumove.
Enda muombe msamaha vizuri. Acha ni kwa advice kama mzee.
Imagine.
Nunua maua, nunua maua, enda na chocolate. Chukua nduthi, si ako nyumbani, ako Homa Bay ama ni Migori?
Ako tu area.
Ako hii Nairobi. Okay, kako Nairobi pole.
Bwana, nishamwambia. Nishatetea mpaka nikamwambia hiyo ni AI. Haamini.
Bro, ulipatwa live unasema ni AI.
Si nimesema zangu zote. Bado.
Anyway, sasa tutatuma wazee huko na nini?
Huyo mtu sikuwa serious na yeye.
Sasa if haungekuwa unafanya hii muziki ya comedy ungekuwa unafanya nini sahi?
Sahi. Kama sikuwa nafanya hii kitu.
Yeah, so ungekuwa unafanya nini?
Sahi. Ningekuwa home ama bado ningekuwa nasoma.
Shule, ungekuwa shule sahi. University ama unafanya masters.
Sahi ningekuwa nafanya masters.
Masters. But unaweza still muziki ki stabilize everything, si mtu anaweza rudi shule.
But no problem with that, but nasema tu singekuwa na kitu ya kufanya.
Ungekuwa shule. Ungekuwa unafanya engineering, unajua watu wa hizo sides ni engineer, pilots, daktari. Hautaisikia DJ anasema mimi naenda kusomea DJ.
Sahi ningekuwa nasoma tu engineering.
So hii muziki yako watu home wanaichukulia aje? Juu of course yote Nairobi tunaipenda. Si tunaelewa kitu, si watu wa pale nyumbani.
Nyinyi mnaipenda but kusema tu ukweli, watu wanaipenda nyumbani kwetu. Niseme ni mamangu.
Percentage ya kwetu, acha tu niweke kwa percentage wenye wanaipenda.
Kisikia mziki ya Dope unasema huyu ni kijana yetu anatoka hii village.
Unajua siku naweza sema tu sahii wanaipenda tu, but wakati nilianza ni mimi tu ndiye nilikuwa naipenda with the people around me wenye walikuwa wananisaidia
Kidogo
hiyo production, team ya production. Mi nilianza na timu yangu ilikuwa home, some villagers. Hey, wengi siku hizi hawanitaki, siku hizi walinihepa. Walinihepa nini, kuna time ilikuwa ngumu, wengi wakatoroka, nikabaki na some two men. Bado ni na push nayo.
Na ndo alisimama na wewe. So kuna hii juu ile wimbo yenye naweza sema ilikufanya ujulikane sana ni hiyo ya Makosa Ni Yangu. Makosa Yangu Isifanye, si ndio? Like unajua I'm sure ulikuwa unatoa nyimbo zingine before, but
Kuna nyimbo nyingine nilitoa before, but mi nime
Sasa hiyo stardom ilikuwaje? Like ulikuwa umezoea tu ni wasee tuseme 100, 200, 300, 1000 wanakujua, wanaona nyimbo zako, alafu boom, all of a sudden uko all over sahii. Sasa kila mtu anakujua. Unajua hii kitu na happening tu like na blink of an eye. Leo unaamka, kesho wewe ni mtu mwingine tofauti.
Mimi apart from that song kuna zingine nimetoa imehit hit sana. Kuna Nyako Moja, kuna Single Angula, ni mingi, but hiyo Makosa Yangu ni kama ilikuja na, but mimi sikuwa najua hiyo ndio itahit, wallahi. Nilifanya tu
Umalizane nayo, uombe msamaha.
Nilifanya tu juu ya heartbreak, kitu kama hiyo, but sikuwa najua ndio inaweza nifikisha huko TZ, nchi zingine. Yeah. Nilikuwa naifanya tu.
So sahii unaweza manage hiyo stuff juu unajua hata kutembea pa nje ni ngumu kidogo as compared kwa venye ilikuwa before.
Mimi kuna vile na manage.
Kuna vile una manage. Alafu kuna ile swali wase wengi hujiuliza, mtu unakuwa star but uko tu star online. Hiyo online stardom ina reflect na venye like unakaa, venye una earn, venye like vitu zinakuja juu. Hiyo ndio inakuanga swali.
Hii ina reflect na content unafanya. Unajua if you have your own content watu wanakuheshimu sana. Na kama wewe, sijui kusema mbaya, kama wewe ni TikToker, like unatumia content za watu, si ile respect nimepewa utapewa.
True.
Yeah.
So hiyo ni advice unaweza patia mtu. As much as uko famous, endelea kutoa your own content. Hiyo respect itabakia hivyo.
Have something unique about you. Eh? Kuwa na hiyo kitu unique.
Interesting. So tukimalizia, so between so like umesema album hiyo tungoje hii mwaka, but hii mwaka what do you have in store for us? Utaendelea tu kutoa more songs tukiendelea, alafu are you looking at a bigger picture? Maybe tuone Dope Kid akiperform Luo Fest, akiperform hizi big stages.
Hizo big stages nimejaribu hiyo wakati ya Luo Festival, but nilikuwa najua tu nitapangwa, but bahati mbaya sikupangwa kwa hiyo Luo Festival.
Yeah. Ni juu mziki yako haiko serious ama ni watu tu bado wanakuchukia?
No, wenye walikuwa wanapanga hiyo nini,
Yes.
hawakuniona sana, but walishtukia hiyo nini imejaa hiyo list. Unajua list ikijaa
Hawezi jiongeza hapo. So hii mwaka ya 2026 Dope Boy, ati Dope Boy, Dope Kid atakuwa Luo Fest.
I'm very sure nitakuwa huko.
Jalas.
Jalas ni best yangu.
Jalas, tuko na msanii.
Najua this year utaniona kwa Luo Festival. Si mbaya.
Na hiyo ndio itakuwa
Mi hata kama nimesimama hata hapo for 10 minutes. Not 10, Hata 5.
Uko sawa. Uko sawa.
Niko tu sawa. 'Cause najua nikiingia tu kwa hiyo stage, lazima mtu huko ashtuke. Huyu ni nani ameingia hapo?
Hata kwa posta akikuona tu. Wacha hata kuingia. So hiyo ndio itakuwa
Wakiniweka tu hapo, I'm very sure wakiniweka tu kwa poster, kuna mtu tu ataenda tu hapo, aone Dope Kid ataimba nini. 'Cause hii muziki ingine wamezoea sana wakijua. But kuna tu mtu wakiniona tu kwa poster, najua wengi wata buy ticket juu ya hiyo.
Wataja. Wakuja kuona. So hii itakuwa like the biggest achievement ya muziki yako, kama ukiachieve nini ndio utasema at least umeachieve.
This time kuna vitu nataka kuachieve. This year, hata kama si this year, but naomba tu ikuwe this year. Vitu mingi. Zingine si tunataka gari. I want to have my own money. Nijenge, hata nijenge mathe. Something like that.
Okay. Na ikuwe ni pesa imetoka from what you are doing.
From this thing.
Hiyo at least hiyo ni kitu serious yenye siwezi cheka. But hizo zingine naweza sikia. So of course, guys, if you want to support Dope Kid, ako available across all social media platforms at MC Dope Kid, and pia muziki zako ziko all streaming platforms.
Bado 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 kidogo. But kuna mtu hapa nitamwongelesha niweke hizo.
Akuweke, si ndio? But YouTube utampata as MC Dope Kid. You'll get all his music there. But TikTok, Instagram, hizo zingine pia unatafuta tu MC Dope Kid. Make sure that you go and support. Na uende huku ucheke. At least huwa anafanya vitu serious zinakuwa light. As much as kuna message, but at the end of the day also pia unacheka. And you know how we always do, hatuwezi acha MC Dope Kid aende bila kutuachia verse kidogo, a bless our microphone. So MC Dope Kid, uwanja ni wako.
Verse kidogo.
Yeah, verse kidogo. Yeah, ya kubless tu microphone.
Wewe nani? Unajua uko na mtu. Unajua uko na mtu. Na unafanya nini inbox yangu? Kama uko na mtu. Unataka nipigwe. Unataka nipigwe pup pup. Ama unataka ninyongwe. Unataka ninyongwe nyongi nyongi.
Ndio kunajua kunyonga isa.
Sawa, toa hiyo. Babe, ukipata na kucheat. Ukipata na kucheat. Hiyo ni shetani. Hiyo ni shetani. Omba Mungu. Tafadhali omba Mungu. Itatoka yenyewe.
Shetani was just chilling. Thank you very much again. Mzee amekuwa MC Dope Kid. Make sure that you check him out across all social media platforms, na pia hapo YouTube mwende mkasubscribe MC Dope Kid. Bye bye.